Habari, karibu kwenye presentation fupi ya Biotech Global Tanzania. Naitwa Sylivia Sylivanus, ni mwanachama wa Biotech Global. Naenda kukuelezea historia ya kampuni, bidhaa zilizopo kwenye kampuni, pia na biashara, namna unavyoweza ukafaidika kama ukiamua kuwa mwanachama wa Biotech Global. Sikiliza kwa makini, kisha utawasiliana na aliyekupatia link ya video hii kwa maelezo zaidi. Kabla hatujaendelea, kuna maswali hapa ya kujiuliza. Je, wewe ni mtu wa namna hii? Je, umechoka kuwa maskini? Je, unapenda kuwa na afya nzuri na maisha marefu? Je, una ndoto ya kuishi maisha ya kifahari? Je, unapenda wanao kuwatengenezea maisha mazuri mbeleni? Je, unapenda kusafiri kimataifa bila kuwaza nauli? Je, umechoshwa na kusema kila kitu hauwezi kutokana na kipato kidogo ulicho nacho? Je, unatafuta biashara ya kufanya ambayo utaweza kubadilisha maisha yako lakini hauna mtaji mkubwa? Je, unahitaji kuishi ndoto zako? Je, unapenda fursa ambayo waweza kufanya hata ukiwa nyumbani? Je, unapenda kustaafu kuwa bado kijana ila tajiri? Kama jibu mojawapo kati ya haya ni ndio, basi sikiliza kwa makini. Kampuni ya Biotech Global imeanza mwaka 2012 huko Malaysia, ambayo huzalisha na kusambaza bidhaa za tiba lishe kwa kutumia teknolojia ya stem cell ya mimea. Na lengo kubwa la kampuni ni kuwasaidia watu kuishi maisha mazuri yenye afya njema na kuimarisha hali ya uchumi wa wateja. Na mwaka 2022 ilianza kusambaza bidhaa hizi kwa mfumo wa kutoa taarifa, na kwa bahati ikafikia Afrika katika nchi mbalimbali ikiwemo Nigeria, Uganda, Kenya, Tanzania pamoja na nchi nyinginezo. Na waanzilishi wa kampuni hii ni Vincent CO ambaye ndio Chief Executive Officer. Pia kuna mkurugenzi manager ambaye ni Ken Tan, na kuna Miss Vivian Wong, huyu ni afisa mkuu wa fedha ambaye anahakikisha basi wanachama kuweza kupata fedha zao. Alafu mwingine ni Mr. Gordon Lim ambaye ni mkurugenzi wa masoko ambao wamewezesha mpaka ikaweza kufika nchini Tanzania ili Watanzania nao wanufaike. Vipo vyeti vya uthibitisho wa usajili wa bidhaa hizi. Hizi ni bidhaa ambazo zinatumika kimataifa, haitumiki Tanzania tu, bali hata na watu wa hata nchi nzima, hata dunia nzima inatumia bidhaa hizi. Kwa hiyo makampuni ya kimataifa yamejiridhisha kwamba inaweza ikatumiwa hata na watu wote wa madhehebu yote. Alafu pia hata nchini Tanzania vipo vyeti vinavyothibitisha kuwa kampuni imesajiliwa kihalali, kwamba ni halali kufanya kazi hapa nchini Tanzania kama BRELA, TRA na leseni ya biashara. Sasa kwa nini kampuni iliona kuna umuhimu katika afya? Tunasema kwamba afya ni hali ya kuwa sawa bila tatizo lolote kimwili, kiakili, kiuchumi, kiroho na kijamii. Sasa kipo kitu muhimu sana ambacho mpaka mtu tumseme kwamba ana afya njema ambacho tunakiita ni seli. Seli tunasema ndo uhai wa binadamu. Kwa hiyo uhai wa binadamu unategemea seli. Seli ndio chembe ndogo sana katika mwili wa binadamu ambayo hufanya kazi ya kuulinda mwili dhidi ya magonjwa, kuujenga mwili na kupatia mwili nguvu ya kufanya kazi. Sasa yapo mambo yanayoharibu utendaji kazi wa seli na zikachakaa na hivyo kufa. Yapo mambo kama msongo wa mawazo. Hiki ni kitu ambacho mtu huwezi ukaepuka, lazima uwaze. Pia kitu kingine ni ulaji wa mara kwa mara wa vyakula vilivyosindikwa pamoja na vinywaji vilivyosindikwa kama juisi, soda na vyakula vya viwandani. Kitu kingine pia ambacho kinapelekea uchakavu wa seli ni kukosa mazao ya matunda pamoja na mboga mboga yaliyolimwa kiasili. Sasa hivi mazao haya yanalimwa kwa kutumia kemikali nyingi sana. Kwa hiyo hizo kemikali tunajikuta tunaziingiza ndani ya mwili, na hivyo zikifikia seli zinazichakaza na kuzifanya kiasi cha kufa kuwepo kwa kasi sana. Kitu kingine ni utumiaji wa madawa kwa muda mrefu. Yapo magonjwa ambayo mtu anabidi atumie dawa maisha yake yote. Alafu pia kuna utumiaji wa madawa bila ya kuwa umeelekezwa na daktari. Unaamua tu unatumia dawa, kama umejihisi maumivu unatumia dawa. Pia kitu kingine kinachosababisha uchakavu wa seli ni uchafuzi wa hali ya hewa. Kuna moshi wa viwandani, moshi wa magari. Kwa hiyo tunajikuta tunavuta hewa ambayo si salama. Ikifikia ndani ya mwili inakuwa kuna free radicals nyingi ambazo zinaiathiri seli na kufanya kuchakaa na kufa. Hivyo basi ndio maana magonjwa mengi yanatokea na yanazidi kuwa na kasi zaidi. Haijalishi ni mtoto, mtu mzima, kijana, wote sasa hivi wanakabiliwa sana na magonjwa, pengine mengine ni magonjwa sugu. Sasa kampuni ndiyo ikaona ili ikaja na suluhu. Kwa hiyo vipo bidhaa ambazo ni mojawapo inaitwa Nature White Perfect Stem Cell, alafu pia kuna Bestron. Sasa kwa nini tunasema Perfect Stem Cell? Je, hii Perfect Stem Cell inafanyaje kazi? Perfect Stem Cell yenyewe ni 50% stem cell, alafu 50% nyingine ni virutubisho. Ina uwezo wa kuendeleza seli shina ambayo tunasema ni stem cell katika mwili wa binadamu ili kusaidia kuboresha seli zilizopo na kuzalisha seli mpya kama mbadala wa seli zilizokufa. Alafu pia unapoitumia inaangalia ndani ya mwili sehemu penye shida na kuiondoa moja kwa moja na kuongezea mwili kinga dhidi ya mashambulizi ya magonjwa. Hivyo kwa kupitia utumiaji wa stem cell inasaidia kukinga dhidi ya maradhi. Alafu pia kama umeshayapata magonjwa basi inaweza kutibu zaidi ya magonjwa 228 ikiwemo kansa aina zote, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, tatizo la kukosa choo, uvimbe tumboni, nguvu za kiume, matatizo ya moyo, macho, maumivu ya mgongo na mifupa, tezi dume, msongo wa mawazo na mengine mengi. Perfect Stem Cell inatumiwa na watu wa rika zote, awe ni mtoto kuanzia miezi 3 hadi mtu mzima. Kwa hiyo hata kama mtu haugui, bado unapoitumia stem cell inaendelea kukuongezea kinga, inaziongezea kinga seli dhidi ya mashambulizi ya maradhi mbalimbali. Hizi ni baadhi ya shuhuda za bidhaa zetu, ambapo huyu ni mtu ambaye anakuwa na kisukari, alikuwa na kisukari, alikuwa na kidonda ambacho hakiponi, lakini kwa kutumia stem cell basi hichi kidonda kinapona kabisa, kinakauka, kwa sababu seli zake zinaongezewa nguvu ya kupambana dhidi ya wale bakteria ili kuweza kukikausha kabisa kidonda. Alafu pia mtu mwenye kisukari inasaidia zile beta cells kwenye kongosho kuweza kuhuishwa upya, kuweza kuzalishwa nyingine mbadala ili kuweza kuzalisha insulin ya kutosha, na hivyo basi kiwango cha sukari kikarekebishwa ndani ya damu. Alafu pia shuhuda nyingine ni ya shuhuda ya ngozi. Kama ngozi, labda mtu ana kansa ya ngozi au mtu ngozi yake ina chunusi sana au ina viupele sana, basi inasaidia sana kuzalisha seli za ngozi. Kwa mfano kama huyu mtu seli zake za ngozi zimeweza kuzalishwa upya, basi akawa na ngozi yake angavu. Alafu pia shuhuda nyingine ni ya shuhuda ya kansa. Huyu baada ya kutumia stem cell ndani ya siku 10 aliweza, zile dalili za kansa ziliweza kuondoka kabisa. Kwa hiyo stem cell ndio suluhisho kuu kabisa na ndio bidhaa pekee kabisa ambayo inaweza kuondolea matatizo yote ya kiafya.
Haijalishi ni tatizo gani la kiafya. Basi kuweza.